Tulia kwanza nimalize interview yangu.
Wala mimi nimebambika hadi nasikia tu ni tusimalize interview tuende tu kwanza.
Tukae chini.
Hi, Aki, I'm very happy. Thanks, Jay. Hey, thank you. Thanks.
Mimi nimekwambia.
It really means a lot. Thank you to this lawyer, John Ouma. Ouma John. Aki, place uko, udrop details na everything else. Kuja nakuja pia mimi nikusurprise. Ouma John.
Hello guys, this is True KTV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Yes. Yeah, imekuwa long manze, tumekaa kwa nyumba mpaka wasee like kila kitu office mpaka wasee umeboeka sana, mnasema oh tumalize hii story, lakini leo niko na before niendelee kuongea sana, acha nikaribishe my client. Sasa mrembo.
Poa sana, mambo.
Poa. Hiyo salamu by the way nilisikia na Abdalla. Poa sana mambo. Inakuanga unaanza na poa alafu unamaliza na sana na mambo. Anyway, ni sawa. Unaendelea aje?
Niko poa, niko poa.
Niko poa.
Maybe you.
Mimi niko fiti. Yes. Uko namna gani? Unaendelea aje? Vitu.
Niko fresh barida.
Uko fresh?
As in niko tu. Niko poa, I'm cool.
Uko poa. Umezoea maisha?
Inabidi sometimes inabidi you adapt to the environment even if it change.
Yes. So about okay. Tulikuwa hapa naye last ile time Abdalla akituonesha ako Coast ama namna gani? Ama ni mimi nasahau?
Tulikuwa.
Tulikuwa. Yeah. Ushabonga na yeye tena kutoka hapo?
No.
Hujaongea na yeye. Uko poa kweli?
Niko fiti sana.
Uko fiti? Nakaa uko kwa mavitu.
Niko mavitu poleni.
Unazunguka zunguka aje kwa kiti.
Sasa.
Umekuwa Tracy.
Ah, si hivyo.
Tracy ndio.
Unajua lazima mtu
Mara inuke afanye hivi, mara but anyway uko poa. Yeah, so sijui kama umefanya okay, tangu tukue na hiyo siku ya kesi na nini na nini na nini kuhusu Abdalla. Ushafuatilia anything else ama ushasikia habari yote kuhusu vitu zako tena ama vitu zenu?
Lately nimekuwa nikiongea na some lawyers kuhusu some things, some nini. So nikopea details zote and so on. So I'm just waiting for replies and yeah.
So okay, replies hakuna mwenye labda amekwambia hivi na vile na vile. Okay, these lawyers ni mtu kujitolea ama ni like, hebu niambie nini ni lawyers?
Just know ni lawyers. Wacha baki tumjue ni lawyers. Akuwe willing, ikuwe willingly, ikuwe nalipa, just know guys, they are lawyers.
Hey, hata mi ni mu.
Hiyo tuna deal na professionality.
Okay. Aha. I remember the other time nilikuwa hapa nilikwambia maybe naweza bonga na rafiki yangu mmoja ako is a lawyer. Unakumbuka?
Yeah.
Tulikuwa na Abdalla na akaisemea sana akasema tufaisiane mimi na yeye. But nilichukua tu labda saa ingine tunaletanga juu sana na yeye anasema ni hasira maybe ama yeye hajui kujicontrol sometimes akiwa, si ndio? Ni nini sasa una ha. Yeah, anyway. So far so good. Story na rent na nini imefikia wapi?
Hiyo I'll talk.
Mza karibu.
Naweza iongelea another time.
Oh, usiongee sahi.
Can I?
Ha? Vile unajifeel, unajua siwezi kuforce kusema kitu.
Tuongelee another time. Juu hata the more naongelea hapa the more acha tuongelee another time.
Itaanza kukuletea ma feelings.
Yeah, I don't want to talk about it.
Yeah, okay, ni sawa. So, uko na anything ya kusema labda kabla ni tumalize interview? Mimi nilikuwa nataka kuuliza tu hiyo.
Haikuwa ni interview na 2 minutes leo. Yaani mmenitoa mbio mbio home, nimeharakisha harakisha nimeona nimekaa hivi. Alafu ni interview ni 2 minutes.
Si uko poa kwani umekuja aje? By the way unakaa kama hii ni ya kulala hapa.
Zii.
Unajua unakuanga hii designing yako wewe hujaituonesha hapo ukakuja nayo ukiwa umenini.
Huoni leo nimeamua.
Hii sasa ni part of. Hii ni part of.
Yeah.
Mimi utaniambia ni dress hivi, mimi huwezi
Ngoja uongo. Kuna watu watasema hii suti yako ni how much, unibaie kama hiyo na hiyo kai.
uongo.
Nitakuwa ready pale kwa comment section.
Ilikuwa ni kali by the way. If you need it, just DM me.
Okay.
Si expire. Ni cheap.
Okay. So guys, ilikuwa tu hivyo, ilikuwa tu hiyo.
Ati tu hivyo. Yaani umeanza kuniambia nini surely? Hivi nimerush.
Sio umeniambia mfai kujua, hizo ni privacy zako.
As in na include I'm including everyone, not only you.
Na mimi pia anything yenye najua amfai kujua.
Like some plans.
Sasa hapo ndo hivyo ndo inanikasirisha juu.
Acha nikwambie, unaona nini? Some plans you don't reveal anything mbele ya kamera.
No, no, no. Sikia, sikia. Sikia, hakuna plans. Ati?
Or acha nikwambie. Nikisema ati maybe for example niseme ni mtu amejitolea, unaona? Inaweza kuwa used against me. Na niseme ni mtu nimelipa, unaona? Bado inaweza kuwa used against me. So anything I say can be used against me anytime.
Okay. So,
So that's why I decide to play cool.
okay. Ndo mimi na mimi nakwambia. Ukaniuliza, oh, interview ni ya 2 minutes, nikamwambia.
Hey, lakini unanishtua, interview ni ya 2 minutes. Like seriously?
Okay.
Hadi nimedhani kitu mbaya imehappen. Harakisha tu, harakisha tu. Hadi what nini imehappen? Ama duka imebreakiwa down na sijapata notice. Ama nini imehappen? Yaani nimekuwa na suspicions.
Okay. Sasa basi, kama hutaki tumalize interview, nitakwambia okay, funga macho.
Kwani rada?
Si funga macho ama namna gani?
Ai, tena.
Kata. Afunge macho.
Funga macho tuzime kamera.
Afunge macho tuzime kamera.
Surely nifunge macho, nitafunga macho kweli.
Haya. Wewe unaniamini?
Eh, nakutrust.
Unaniamini? Funga macho basi.
Kabisa. Ai, ai, eh.
Usifungue macho.
Macho yangu ifungangi mchana.
Usifungue macho. Sawa?
Akije macho yangu ifungangi mchana.
Ninafungua. Fanya hivi. Hiyo yako ni. Hii nitakuwekelea hii hapo kwa uso.
Haina shida basi.
Eka hiyo.
Wallahi kwani
Na usitoke. Hivyo tu kabisa hapo. Hapo tu kabisa. Kata. Akitoka hapo una nini? Unazima kamera, sawa?
nini? Kwani unaletea nini food?
Ati? Unapenda food?
Sana.
Ni Mluya labda kuku ikam.
Wewe. Wewe.
Rada. Mtu akuja afike. Je.
Ringos.
Kai, mmenibuyia Ringos.
Bana.
Mngebuy bites.
Haya, surprise.
Nifungue macho.
Fungua.
Form. Kai, kuwa serious. Inaniauthorize kufanya kwenda koti ama. Naweza fungua nione?
Wewe fungua.
Guys, mmeona tu amenipea authorization letter. Hata sijui ni ya kwenda court.
Fungua, fungua.
Nifungue, nifungue. Cheki, nifungue. Ya? Bro, nifungue.
Fungua tu.
Nifungue tu. Authorization letter. Kai. Naweza soma kwa sauti kama ni real ama naota. Kai, ni naweza isoma?
Feel free.
Mniambie kama ni uongo ama mimi naota.
Wewe feel free tu, wewe feel free. Sema anything.
Kai, ati authorization letter. As per rule 430 of sijui what, I do hereby authorize Miss Sandra Wandia to open and run the business with full duties. Kai, aki what I thanks. This is because it is proven that she contributed at the start of the business, and according to the document she presented, she had contributed the largest amount. Kai, aki thanks. Aki J, thank you. Kai.
Shukuru huyu. Sio mimi.
Yours faithful Ouma John, lawyer. Any
Nione.
Guys, I'm out of words. Kai, kumbe vile nafilingi mkisurpriseiwa. Kai. Acha nisongeshe karibu. Zoom vizuri, zoom vizuri.
Wait, basi.
Vizuri, vizuri tafadhali.
Usichukue details za nini hizo ma emails na nini usichukue.
Unaona? Asichukue.
Kuna zingine confidential.
Kai, hapo inafaa kuelewa na sherehe.
Sawa, hapo hapo tu.
Vizuri. Vizuri. Vizuri.
Sawa.
Zoom tena tu please. Please tu. Vizuri. Onyesha watu.
Sawa. Sawa, legit. Sawa.
Kai wallahi Jay, thanks wallahi. Sikuwa na imagine. Hadi nashangaa interview ile 2 minutes aje. Kai, aki wallahi thanks. Kai.
Sasa utafanya hivi. Uta nini? Utako kaa chini.
Wallahi hii ni real. Ama ni hebu mlete maji nioshe uso.
Kaa chini wewe, umekuwa Abdalla. Kaa chini.
Hebu mlete maji nikunywe ni kama yenyewe. Hebu mtu aniamshe.
Kaa chini. Yeah.
Kai.
As now from now on, anything yenye utataka.
Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. So I have full access to my business. Abdallah, where are you?
This is not your channel, this is my channel.
I know, I know, I know.
Ngoja uende ukanini huko kwa yako.
I know, tulia, I know. Sina kusaidia kusema hey guys, welcome back to my YouTube channel.
Kata. Huyu mtu itabidi ama afanye aje? Eh? Ajua venye hii kitu ili tu stress kufika hapa. Fanya hivi.
Akiwa like, akinye Mungu alalangi. Guys, it's TRUEktv. So I hereby present my full access to Mr. Abdallah. Can you see this wherever you are?
Ako Mombasa.
See this. Ako Mombasa, akue Dubai. Hii inafaa imfikie leo. Na akuje nisikie atakuja aseme nini. Ati oh, bring your lawyer, oh.
Ah.
Check, ngoja ngoja bara mtu tu ifikie Abdallah. Please zoom. Umezoom? Sasa furahi na mimi for mshika kamera. Ai, sasa mbaya tu. Ah, jameni. Ai.
Hey, kitu inasumbua hii.
Tunaenda kwa hiyo duka sahi sahi.
Tuenda sahi. Tutaenda lakini sasa kwanza tulia, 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 tulia. Tulia kwanza nimalize interview yangu.
Wala mimi nimebambika hadi nasikia tu ni tusimalize interview tuende tu kwanza.
Tukae chini.
Aki, I'm very happy. Thanks, Jay. Thank you. Thanks.
Mimi nimekwambia.
It really means a lot. Thank you to this lawyer, John Ouma. Ouma John. Aki, place uko, udrop details na everything else. Kuja nakuja pia mimi nikusurprise. Ouma John, place uko, drop details.
Kaa chini nikwambie vile alikwambia.
Ouma Junior. Mbona umeweka na
Kaa chini.
Ouma Junior. Thanks a lot, wallahi. I really appreciate Ouma Junior.
Mbona unafanya ambao unafanya ni feel nini? Weka tu hapo ndani.
Eh, wallahi.
Weka tu hapo ndani. Iweke vizuri hiyo nini? Utafanya hivi, nitakudirect kwa ofisi zake, sawa? Anasema uende umtafute, atakuelezea more about everything. Unaona? Na anything yenye labda Abdalla atakuja aseme haijapitia mahali popote, hizo ndo emails zake ziko hapo, kila kitu. Reach out mahali the same same time, nini nini, mta agree kila kitu. Sawa? Ni kitu iko clean. Kuna jina ngapi ziko hapo juu? Kuna jina ya detective, kuna jina yangu, alafu kuna jina hao ndo walikuwa allowed kuchukua hii barua ndo wakuletee. Sawa? So tafadhali, as from now on, you are free to run your business anytime, any day.
Very free.
Yeah.
Cheki. Abdalla anatoka Mombasa leo.
Sijui sasa, labda uongee na yeye, mimi sihusiki.
Cheki, cheki. Najua itamfikia, itakufikia Abdallah. Please stop your vacation. You need to celebrate this. You need to celebrate me. Nime make it before your lawyer, your four lawyers made it.
Okay, I don't think
I'm very sasa ni kubaya lakini sasa nini?
ni vizuri. At some point it's good to be, yeah?
I know.
Lakini I know.
Usiweke ile design yenye.
I'm very sorry, lakini I'm very happy this.
Yeah, usio.
Yani I'm very happy.
Najua, but usimfilishe sana. You never know, you see. Usitake akuje ato
Imagine ingekuwa mpata hii. Nakwambia sijui hadi angekaa hapa. Heri hadi mimi nimekaa. Yeye angekaa. Iko ile siku kileta documents za mtu yule labda alisimama akajishangilia na Tracy. Yani I'm very happy. Yani nimebambika tu sana from the bottom of my heart. Yani watu wenye siwezi sahau kushukuru ni hao mafans. Wamekuwa kila siku wakiniombea akisema, oh Sandra, things will be better, things will go back to normal. Manze, I appreciate. Your prayers zimenifikisha hapa. I mean, your prayers kila siku zinanifanya na feel mimi ndio winner, unaona? Every time na feel na lose, napata message ama call, mtu akinikumbusha yenyewe before you give up. Thanks for all of you out there.
Shika hata hii.
Yani thanks for everybody who has been with me through this journey. For everybody who's been supporting me, praying for me. Your prayers means a lot. Kila time na feel na give up, nakumbuka there's people out there looking. Yani look, yani wanaona tu the next step nitamake ni gani, nisiwaangushe, unaona?
Fighting for you.
Yani they're really out there fighting for me, motivating me and doing everything for me, praying for me.
Praying for you daily.
Guys, I really appreciate. Yani
Yani like unajua pia mimi.
ningekuwa na uwezo wale nyinyi wote ningewajengea manyumba. Nyinyi tu kila mtu mwenye ako hapo nje mnasemanga nyewe Sandra usi give up. Sandra we are here for you. Sandra blah blah blah.
Nikwambie kitu utafanya?
Yani I wish, I just wish.
Nikwambie kitu utafanya? Tutafanya ni enda usaidie tu mtu mmoja. Kisha sasa pale uende, Mungu akubarikie pale, ufungue pale, silete shida yote juu. Najua sahii Abdalla mahali yako akiona hivi kwanza unamwambia hapa, unamshikia shikia hivi, atakuja hapa na speed ingine ya 350.
Ai, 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 ai.
Unaona?
Mi bora niko na watu yani niko na watu wenye who got my back ama I got their back.
Yeah. Yeah, this guy is, by the way, is a government lawyer. Sikuwa nimekuambia. I think nilikuwa nimekuambia is a government lawyer.
Nimeona hadi.
Yeah.
Kuna stuff nimeona.
Good. Anytime like we fika tu like nitakwambia nini? Anytime uko na shida, yeye alisema fika kwa ofisi yake. Sawa?
Ni sawa, haina shida.
Gulika na ni msee hapendi makamera, lakini alisema Abdalla akiinsist atakuwa hapa. Sawa?
Sawa.
But
Abdalla ukiinsist atakuwa hapa sasa. So just watch out. Lakini thanks for all my fans. Yani hii nayo sitachoka kusema thanks for people out there. Yani kila mtu, yani effort yenu wenyewe mi appreciate sana. Sijui naweza prove aje you mean a lot to me. I don't know. You're more than a family, more than friends and more than everything else.
Unajua Sandra umefurahia hata nikakosa kukupatia zile story zote zenye alinituma nikwambie. Okay, kuna vitu kama unajua it doesn't mean now you're going to operate your business ati ni Abdalla hatakuwa allowed. Unaona? The only thing inafanya upatiwe hii letter uko unaweza operate ni to at least uku unapata chakula yako, you maintain your business, at least uache kushinda ukilia ati inafungwa, inafanya nini, inafanya nini, until akubali muingie court, kila mtu akubali makosa yake, kubali yeye aliekelea hii pesa na yeye akubali hukumu ifanyike.
Hapa nimeona umesema this is because it is proven that she contributed at the start of the business and according to the document she presented.
Yeah.
Sasa mimi tumefanya nipate hii documents zilikuwa presented. Zikaprove wenyewe nilitoa this amount of money na niko na share kwa hiyo business. Yani niliprove. Si ati nafurahia ati sitaki ati Abdallah own. As in pia akiadmit aseme this is what pia mimi nilitoa, this are the document, this are the receipts, nini nini. Tutakuwa tu poa.
Na yeye unajua sahii kama sahii si ana operate bank yake.
But yeah,
So kama ana operate bank na wewe maybe mahali penye unge operate upate hata chakula ni hapa na kumefungwa, what about it? So I guess this guy ali fight sana. By the way, mtafute, make sure umemtafuta.
I'll just make sure lazima kunywa chai.
Yeah, make sure umemtafuta. Hata hataki chai. Kitu nataka ni haki. Alafu another thing, Mr. Auma, shukran sana kwa kuwa fan of True K.
Manze alifuatilia hii story hata kabla mimi, hata mimi nikimjua aliniitisha tu documents. Unaona? Zile nini na nini. Venye nilikuwa nakwambia tu one of the lawyers wenye. Yeah. Like guys, before Mr. Auma ama Mr. Auma, acha nikwambie, before wewe kuna more than 5 lawyers wenye tumeenda kwake na kwao na huyu kuna wenye ameenda peke yake. Like unajua sometimes mtu mwingine anaweza kuja asikie yeye ni lawyer, anataka tu kujua kuprove kama hii story ni kweli, so tunamwambia details zote, ananyamaza. Like imekuwa journey mrefu, so ukiona ana celebrate ana deserve. We jibambe.
And you're just thank you kwa Mr.
Yeah.
John Ouma, thank you kwa wewe and your fans and your team and your management. Thanks for all my fans out there, all my fans at fun. Thanks for all my fans out there. Yenyewe sahii naweza run business yangu at least. Sahii naweza pata pesa ya kulipa hiyo rent ama pesa ya nini.
Umesema unaenda huko leo
Sahi sahi leo aje, sahi sahi, yani sahi sahi.
kufungua sai sai na ukafungue?
Hivi venye niko sahi. Eh.
Eh?
Eh.
Eh, okay.
Yani sahi sahi si mnakuja.
Tukuje? Eh?
Lazima muonyeshe watu, oh, this is what Sandra sells. This is how duka yake ndogo inakaa. But tutune ya hapa hivi kwanza. Ya hapa around.
Yeah.
Kai, hata sijui niseme aje. Sijui leo nikuwe na sherehe.
Tutakuwa na sherehe? Sitakuja. Kata napenda sherehe sana. Kuna offset. Ndio ni
Kai, aki, walai thanks. Sijui, yani I'm out of words. Sijui niseme nini. Yani,
Hiyo ndio nilikuwa nakwambia.
lakini mkitaka kujua full details wanifuate huko kwingine.
Nipe mic yangu. Aya, kufuata kwa channel yako.
Yeah, follow me on my channel.
Ni sawa.
Nionyeshe the full document.
Si ndio?
Yeah.
Nitafurahia pia mimi. And guys, shukran sana for the support, not giving up on us manzi. You always there. Mnasimamanga na sisi yani, eh. Alafu I've taken like nimetake break, nimetake kila kitu, nimeweka kila kitu chini tupate haki yake. At least pia mimi unajua akipata haki yake ni pia hiyo story itaniondokea. I do many and more stories manzi. Shukran sana for the support, shukran for everything. Tuna appreciate. Leo kwa katuni sana.
Si tumalize tuende yake. Tumalize tuende kwa business.
Ati?
Si tumalize tuende kwa boutique. Please.
Okay guys, we've been invited. Tukaona leo ni mimi nitakuwa nauza. Leo
Lazima Sarah sijui mbona sikumleta hapa hivi. Sikujua ni news gani mnapea, lakini lazima tu wajue.
Atakuja kwa boutique.
Lazima nimpigie simu sahihi.
I come through.
Lazima come through aone.
Yeah, by the way ni yeye mwingine. Unajua hadi niliget kubonga na your people sometimes. Nilikuwa naongea na yeye ananiambia, yani ulikataa anything else kufanya mpaka upate ni sawa. Ni bidii yako. Unajua bidii ya mtu ni kila kitu. Unaona? So guys, bila maneno zingine mingi, let's meet.
Tukutane huko. Huko kwa boutique.
So unatulazimisha tuende saa hii.
Sahi tena hata usichange, tuende tu hivi venye tuko aki please.
So niko na nini zingine, niko na meeting zingine zangu.
Please tu sahi, going to take 1 hour ama 2 hours.
Haya, sawa, haina shida. Tunaishia. Guys, keep the support on, we appreciate.
One Kenya, one love. Bye. Tukutane boutique.
Okay, vile tu amesema. Asante One Kenya.
One love.
One love. Hai Sandra, leo uko mfani sana yani. Eh?
Nime receive the best news ever.
Eh.
The best news ever ever.
Sawa. So tukifika huko make sure okay. Kuna sherehe?
Kuna sherehe.
Kuna sherehe?
Wewe kama kuna mtu huko nje anataka join sherehe, you are free to come.
Okay. By the way, mafano wa Paipu, si ndio?
Fans wa Paipu kujeni. Leo niko huko around kwenu.
Eh. Sawa sawa. Fike pale kwa boutique ya Sandra.
Buy one get one free.
Ehe.
Buy two get one free, I mean.
I guess tutakuja ku advertise hapo siku moja, si ndio?
Yeah.
Eh, kwanza kama saizi najua uko na madeni, uko na manini.
Hey, lazima nifike.
Eh.
Order vitu zako online uone kama utapata.
Eh.
Yeah.
Sawa sawa guys, shukran and keep the support on. We appreciate.